Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Kama mnavyoona hapa mbele yangu kuna mashabiki wa Simba na Yanga, tumewakuta wakiwa wamekaa pamoja, na inajulikana kwamba mashabiki wa Simba na Yanga huwa haziivi hata ikiwa tu tofauti ya rangi. Labda unaweza kutuambia kwa nini wao wamekaa sehemu moja na wanazungumziaje hiyo?
Naitwa Elizabeth Edwin Njapuke.
Labda mashabiki wa Yanga na wa Simba mmekaa pamoja leo, hii inaashiria nini na ujumbe gani kwa mashabiki wengine?
Tumekaa pamoja kwa sababu mpira ni furaha, kwa hiyo mashabiki tupendane.
Lakini kuna taarifa pia leo mchezo umesogeza mbele. Unazungumziaje hiyo taarifa?
Kusogezwa mbele au masaa yamesogezwa? Sawa, masaa yamesogezwa, lakini TFF hajatufurahisha sababu toka saa 4 tuko ndani hatujala. Tunajua tunasubiri mechi saa 11, saa hizi tunaambiwa mechi saa 1, ndo tupo hivyo tunahangaika.
Asante sana. Kaka hapa, kaka ni wa Yanga naye yupo hapa na shabiki wa Simba, atatuambia kwa nini ameamua kukaa pamoja na kuhusiana na taarifa za kusogezwa mchezo mbele, atatueleza. Kaka unaitwa nani?
Mimi naitwa Mo Flavor.
Labda upo hapa na shabiki wa Simba, labda unaweza kutuambia tofauti zenu zikoje na elimu kwa mashabiki wengine pia.
Auzi mpira bwana, mpira mnakutana hapa, mkishamaliza hapa tena mambo tena yameisha. Na mpira kitu cha fair, sio ugomvi wala nini, hamwezi tena mkacheza kisa kumeangalia mpira ndo mpaka mgombane, sijui mkishindwa kwa pamoja, sio kweli.
Kwa hiyo mpira ni furaha.
Ya, mpira furaha.
Na taarifa ya kusogezwa mchezo mbele leo unaizungumziaje hiyo?
Hiyo haileti picha nzuri, na kila siku viongozi wanakuwa wanadili na vitu vidogo kila siku, kwa sababu at least labda mechi hizi ingefanyika kwenye ndondo mitaani huko. So michuano kama hii mikubwa hii dabi, Afrika anajua kwamba leo kuna mchezo fulani, alafu nafanya kitu hiki so fresh.
Aha, wewe leo utabiri wako ukoje katika mchezo wa leo?
Hao tabiri yangu nyumbani. Yanga.
Yeah.
Shinda leo.
Nashinda leo.
Yeah.
Magoli mangapi?
Magoli yote, ila hata kama mbili tukushinda moja tumeshinda.
Asante sana. Dada, leo matokeo yakoje?
Mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kudraw. Kwa hiyo lolote mimi niko lazi.
Mashabiki wamekuwa na wachezaji wao wanaowapenda. Wewe ni shabiki wa mchezaji gani?
Mimi nampenda Shomari Kapombe na Luis Miquissone.
Asante sana.
Naitwa James, ni mwananchi kama unavyoona.
Labda wewe taarifa za mchezo wa leo kusogeza mchezo mbele unaizungumziaje?
Kwanza hiyo taarifa na warumu viongozi wa serikali na ngazi za juu wote popote walipo, waziri wa utamaduni na michezo Innocent BASHUNGWA. Kwanza tunaomba kwanza mechi yenyewe, kama watu wengine kama sisi tumetoka mikoani tumekuja kuangalia mechi kama leo, alafu mwisho wa siku anatuongezea mpira mbele. Yaani imetuma kwanza kama mashabiki wa klabu, alafu vile vile tunasikitika mpaka hiyo muda wa saa 1 kwa sababu hamna taarifa rasmi iliyotoka mpaka sasa hivi dadangu. Kwa maana hiyo naomba mashabiki wenzangu, wananchi wenzangu wawe na uvumilivu, kwa maana hii game nishaiona ni nyepesi, labda waje na mambo yao wanayoyajua au ndugu zangu wa matopeni. Ingawa wanajifanya ni wajuaji, lakini kwa leo mimi sina mambo mengi. Mpira ni dakika 90, matokeo yana aina tatu: sare, kufungwa na kushinda. Ila mimi ninavyoamini, kwa maana kikosi changu ambacho ninacho leo, nina TK Master pale, alafu nina Ntibazonkiza, alafu nina Sigasoni. Naamini na ushindi wa goli moja tu, sina mambo mengi sana. Umeona?
Unamsikia dada hapa anasemaje Ntibayo?
Kwa antibiotics za mzee yule.
Sio mzee dadangu, sema nini? Kwa sababu fomu ambao anaanza nao kulingana na mifumo ya mwalimu, lakini kulingana na mfumo ambao tumeuona mpaka jana juzi hadi katika msemaji wa klabu alivyoongea na nili Antonio Nugaz ametuweka wazi kwamba wananchi muwe na uvumilivu, tunaamini kwamba tutashinda na ushindi ambao tunahitaji ni wa point 3 muhimu ambao ni goli moja tu linatutosha.
Pia muamini kocha kama mwalimu anaweza akakufundisha leo darasa kwanza mpaka la saba mtihani ukafeli, lakini mwalimu yule yule. Kocha sio mchezaji kaka.
Hiyo dada yangu haina kufeli kwa sababu nakutolea mifano. Una kocha kama Pep Guardiola pale unapozungumzia mpira wa Ulaya kule mbele tuna kocha.
Niko na dada hapa anaonekana ni shabiki wa Simba kutokana na alivyovaa. Anaweza kutuambia Baada ya taarifa ya mchezo kati ya Simba dhidi ya Yanga umesogezwa kuchezwa saa 1 usiku. Anaweza kutuambia maoni yake yeye anaonaje hiyo?
Sisi wenyewe tunashangaa, tujajua TFF kwa nini wamebadilisha mchezo mpaka saa 1 tena. Sijajua tatizo ni nini mpaka saa hizi. Sasa sijui tatizo ni nini.
Lakini baada ya kubadilishwa hivyo, wewe unaonaje kwa maoni yako?
Mi safi tu, hata kama saa 4 mi nipo tu. Nitausubiria hata kama wakisema saa 6 usiku. Safi.
Asante sana.
Asante.
Kwema sasa.
Nakuona uko kwenye soka hapa kakangu, labda wewe umekuja kuisupport timu gani leo?
Ukiangalia hapo unaona rangi ngapi?
Ziko rangi mbili, Simba na Yanga, ndio maana nakuuliza.
Basi mimi yote na support kwa sababu wote ni timu ambazo zinatoka Tanzania.
Kwa nini wewe una support Tanzania?
Mimi na support Tanzania, ndio maana tunaona ujumbe wangu unajieleza kabisa. Soma ujumbe wangu.
Labda hiyo kwa nini wewe ni Mtanzania lakini Tanzania wanaamini kwamba kuna timu mbili ambazo zina mashabiki ambao wamegawana, Simba na Yanga. Wewe kwa nini umechagua hiyo?
Sio Simba na Yanga tu, kuna Mtibwa pia, kuna Kagera Sugar, kuna Ndanda. Kwa yote sema tu Simba na Yanga ni timu kongwe. Ni timu ambazo zimekuwepo muda mwingi sana, alafu zimekuwa na mashabiki wengi ndani na nje ya nchi.
Labda wewe katika hizo timu ambazo umezitaja mbali na Simba na Yanga, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi timu yote ambayo inatoka Tanzania, timu yangu mimi ni Taifa Stars. Timu Taifa Stars ndio timu yangu bora kabisa napendwa, ambayo mimi kama Mtanzania naipenda. Kwa hiyo
Leo hii tunakuona ukiwa umetokea wapi?
nimetoka hapa tu, nimekuwa nyumbani nikaangalia, nikasema naweza nikahamasisha kitu kwa sababu mimi natamani kwamba Simba na Yanga zinaponyanyuka basi na timu nyingine ziweze kunyanyuka. Natamani sasa hivi Simba ambapo yupo robo finali kombe la shirikisho Afrika, Yanga pia wawepo, Ndanda pia wawepo, sijui Mtibwa pia wawepo. Kwa hiyo mimi natamani pia Tanzania tusiwe na timu moja tu kwenye hilo kombe la shirikisho, tuwe na timu nyingi, ikifika sehemu basi tushindane wenyewe kule. Yani keta kombe limeenda sijui Mtibwa, sijui Simba, sijui Yanga, sijui Ndanda, unajua? Mimi ndo tamaa yangu kubwa, natamani kwamba Tanzania tuingize timu nyingi zaidi kwenye kombe la shirikisho ili tuweze kujitangaza, kuweza kutangaza nchi yetu kimataifa, mataifa mengine zaidi.
Nimekuwa nikikuona kwenye matukio tofauti tofauti. Labda kwa nini umekuwa unavutiwa na kufanya vitu vya namna hii?
Kwanza ni kuangalia katika generation yetu hamasa ya vijana kuwa wazalendo ile ilikuwa hamna. Mara nyingi ni wale watu wazima tu. Sasa nikaona mimi kama kijana naweza nikaweka alama kwa vijana wenzangu ambao tunaweza tukaongea lugha moja. Na nashukuru nimefanya na nimefanikiwa kwa hilo kwa kweli. Namshukuru Mungu.
Labda kwa majina wewe unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Ikuzi Kicheko au Mzalendo Halisi.
Mzalendo Halisi. Kama mnavyomwona Mzalendo Halisi amekuwa akitokea kwenye matukio mbalimbali, na leo katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga amekuja na uzalendo wake akisema kwamba yeye ni shabiki wa timu ya taifa, isipokuwa amekuja kuhamasisha tu. Asante.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.